Ni aje mambo wadau, mpo poa? Hopo mnafanya vizuri sana kwenye chochote kile ambacho mtakuwa mnafanya. Kama mnavyofahamu, moja kati ya kitu ambacho mimi napendelea zaidi ni kuhakikisha nawaletea kila story ambayo ina trendi na kutengeneza headline kwenye social media, ukiacha hivyo pia zile zingine zingine za moto za ndani na za sirini kila mahali. Hapa ndo sehemu pekee ambayo utaweza kuyapata yote hayo. Kwa muda huu bana, nimejongea na kile ambacho kina trendi sana kwa social media baada tu ya Simba ama Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza sasa kuamua kuliadimiti penzi lake kwa mtoto wa mzee Othman Kopa. Sasa kumekuwepo tetesi kwa muda mrefu kwamba Diamond Platnumz na Zuhura ama Zuchu wanatoka kimapenzi, lakini pia mara zote wahusika wanapoulizwa hili swali wamekuwa wakijingatangata hivi, mwingine anakana, mwingine anapata kigugumizi, basi tafrani tupu. Yani kiufupi wamekuwa hawaelewi waseme nini kwenye macho ya watu, japokuwa yanasikika mengi sana kuyahusu mahusiano yao. Na juzi kati bana, penzi kidogo jini mkatakamba apite na mambo mengi sana yakahapeni ambayo yalipelekea stori za hapa na pale kuibuka, lakini pia vitu vingi sana vikasemwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa baada ya muda inaonekana Diamond Platnumz akakaa chini na Zuchu wakaresolve issue zao na mapenzi yakarudi kuwa ya moto sana kiasi cha Zuchu kuamua kumpa liji wimbo la Fire, akieleza kabisa pale Simba ndo kafika, hata tufanye nini wambea nuksi, tutabaki kuwa wapenzi watizamaji. Lakini pia yes, alichokisema Zuchu ndani ya wimbo wake wa Fire kimejidhihirisha kwa sababu kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ameweza kumclaim hadharani kabisa, na hii imetokea baada ya Wasafi Media kumposti Diamond Platnumz akiperform huko Mambele ambako amekuwa akiperform na wakampa sifa. Lakini baada ya kumsifia Diamond Platnumz, alikuwa moja kati ya watu ambao walipita hapo kwa comment section, kisha akasema that is Zuu's husband, akisema yeye ni mume wa Zuu. Sasa amemuita Zuchu kiufupi tu Zuu. Hii comment imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anaizungumzia kwa namna ambayo ameipokea, na of course imezua stories za hapa na pale, kila mja ananena lake. Actually naweza kusema toka siku ya uzinduzi wa ngoma mbili za Zuchu Fire pamoja na Jaro ambazo aliziachia juzi kati, akafanya release party nyumbani kwake, na hapo ndipo akaonekana kuwa kwenye mahaba mazito sana na Diamond Platnumz. Lakini pia baada ya pale mambo design fulani kama amekuwa hadharani zaidi, kwa sababu watu wengi hawakuelewa mapozi ya Zuchu na Diamond Platnumz siku hiyo, wakawa wanahoji sana. Sasa Diamond Platnumz ameamua kuziondoa sintofahamu na ameweka wazi ama bayana kwamba yeye ni mume wa kwake Zuchu. Kilichobaki tu ni kuhalalisha hili penzi wawe mke na mume. Sasa hili jambo limekuwa gumzo sana na watu wanalizungumzia kwa namna tofauti tofauti. Komenti za waja zimetililika kwa wingi sana. Wapo ambao wamecheka kinomanoma wakisema Simba anajaribu kumfariji Zuchu, wakati huo huo akiwaza namna ya kumpiga matukio. Wengine wakisema kweli kwa raundi hii Manyema ama mtoto wa Bisandra Diamond Platnumz kapatikana kiasi mwenyewe anakili kwamba ni mume wa mtu, japo hatujaiona hiyo ndoa. Of course, toka Diamond Platnumz amekuwa kwenye mahusiano, naweza kusema hii ni mara yake ya kwanza kukiri kwamba yeye ni mume wa mtu fulani. Mara zote amekuwa akisema yeye ni baby daddy, mpenzi na vitu kama hizo, lakini kwa Zuchu bana imemshinda, uzalendo umemshinda kabisa, na ameamua kueleza kabisa kwamba yeye ni mume wa Zuchu. Sasa Zuchu sijui ana raha kiasi gani huko, kwa sababu watu wengi walikuwa wakimnanga sana kwamba anatumika na bosi wake na vitu kama hizo, na wengine wakimwambia atafute namna Diamond Platnumz amclaim hadharani. Sasa hiki kitendo najua kwa Zuchu ni kikubwa sana na huenda kikamfanya Akafanya mambo mengi makubwa. Of course katika wapenzi wa Diamond Platnumz, Zuchu amekuwa wa kitofauti sana kwa sababu amekuwa akimspoil Diamond Platnumz na vijizawadi vya hapa na pale. Mara kadhaa Diamond Platnumz anaposti mara katumiwa viatu, micheni, mizagazaga kibao. Of course yeye pia amekuwa akifanya same. Na juzi kati ilionekana Diamond Platnumz alienjoy baada ya kuona Alicia Keys, moja kati ya msanii mkubwa sana Marekani, alimzawadia mumewe Swizz Beatz ambaye ni rafiki wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz zawadi ya cheni ya Diamond, na Diamond Platnumz akaishare ile posti kwenye Insta story yake, kisha akasema anatamani sana apate mwanamke type hiyo wa kumzawadia mizawadi kama hivyo na vitu vingi sana vihape.
And of course ukiangalia Zuchu anafanya sana hizo mambo za kumzawadia Diamond Platnumz present ama mazawadi mbalimbali, na ana enjoy kinoma noma Simba kwa zawadi ambazo anazipokea kutoka kwake Zuhura Othman, mtoto wa Mzee Kopa. Mambo ni mengi sana na vitu vinasemwa kwa wingi sana, especially baada tu ya Simba kuamua kukubali kwamba yupo kwenye mahusiano na Zuchu, kwa sababu amejaribu kulikataa hili kwa muda mrefu sana, licha ya kila mtu kudai yupo kwenye mahusiano na Zuchu. Nakumbuka hata juzi kati ya Baba Levo alifanya exclusive interview, na kwenye ile exclusive interview akaeleza kabisa kwa uwazi anaamini Simba na Zuchu wapo kimapenzi, japokuwa Simba amekuwa akikataa sana, huku design fulani kama anakubali. So mwisho wa siku Simba ameona asiendelee kufanya hivyo kwa sababu haina maana, kwa kila mja anajua na watu wanaeleza mpaka ambavyo wanafanya Simba na Diamond Platnumz wanapokuwa nyumbani. Una yapi ya kusema mpenzi mtazamaji kwenye haya ambayo nimekuletea kwa hivi sasa? Yaandike hapo chini kwenye box la maoni, na mie kwa uhakika kabisa sito hesitate kupita kwa hapo niweze kusikia mtizamo wako kwenye hili ambalo nakuletea saizi. Kingine, natumia fursa hii ambayo umenipatia wewe kukusihi na kukukumbusha, tafadhali sana endelea kubaki na sisi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu kabisa kwa uwazi ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, na kupenda sana na kuthamini mno, ila tu kwa muda huu mie sidhani kama na lolote lile lingine ambalo naweza kushare na wewe kwa hivi sasa zaidi ya kukwambia endelea kuwa na sisi hapa hapa ili upate update nyingi zaidi na zaidi. Na kwa heri.